Haiwezekani soko la kimataifa, unasema soko la kimataifa, unakwenda nyanya inanuka huku, kitunguu kinanukia kule. Hilo sio soko la kimataifa. Hilo huo utaratibu sasa haupo nao. Miezi michache iliyopita mliona kuna maduka yaliungua pale Kariakoo, kama mnakumbuka. Lakini baada ya soko lenu kuungua, jingine lilikuja tena kuungua kwenye eneo la wanalouzia spare. Eneo lile taarifa zimekuja zimebainisha kwamba madubwasha yaliyokuwa pale ndani na misigano iliyoko pale ndani ndiyo mwanzo na chanzo cha kuunguza maduka mengine. Sasa kama tunataka Kariakoo liwe soko la kimataifa, huwezi tena hapa unaweka masoko mazuri ya kimataifa alafu pembeni kuna spare, wanatengeneza spare za wizi, za ukweli, za uongo. Hilo haliwezi kuwa zoni ya soko la Kariakoo. Kwa hapo napo tupo kwenye utaratibu maalum wa kuweza kuzihamisha hizo biashara zitakazosababisha mamilipuko katikati ya soko au katikati ya Kariakoo ziweze kwenda mahali pengine. Kwa hiyo kilichopo sasa ni utaratibu mpya, ni kuzaliwa upya na kadhalika na kadhalika. Ni mambo mapya. Na ikiwezekana tunasisitiza kwenye soko la Kariakoo hilo lazima mjitahidi mwe na mitaji. No way. No way. Wala sio kwamba hii ni lugha ngumu au nyepesi. No way. Huwezi ukaleta udalali katikati pale soko la kimataifa. Mtu ametoka Kongo anakuja hapa anakuta unapiga miayo na udalali kwenye soko la kimataifa. Haiwezekani. Hii haipo. Mimi uzuri kwa ambao mnifahamu, nimenyooka sana kwenye maelezo yangu. Yaani huwa nimenyooka sana. Bwana mnaweza kusema huyu Chalamila sasa anadharau mfanyabiashara. No, no. Kuna masoko yako mengi. Kuna Vingunguti, kuna soko gani, kuna soko la wapi, lakini kwa soko la Kariakoo lazima liwe na taswira ya, na ndio maana hakuna soko lolote lolote lile Dar es Salaam ambalo liliwahi kujengwa kwa zaidi ya bilioni zilizojengwa sasa. Mheshimiwa Rais kutoa pesa kujenga soko hilo kwa zaidi ya bilioni 28 ni ishara kwamba sasa ni soko la kistaarabu, ni soko unaloweza kukimbilia kila jambo. Na ndio maana watu wa National Housing na wao wameanza kuingia ubia na wafanyabiashara, wanabomoa majengo yao ya zamani, wanaweka ubia ili Kariakoo nzima iwe na sura nzuri kabisa. Kwa hiyo wafanyabiashara, hoja sasa iliyoko mezani ambayo mimi nitawasikiliza kila mmoja kwa wachache. Moja, nitauliza nini unalalamika? Najua jibu litakuwa kwenye orodha simo, lakini swali langu la pili litakuwa nani amekuambia hiyo ndio orodha ya mwisho? Kwa hayo ndio yatakuwa maswali yangu mimi, ili na mimi unisaidie, na mimi nishike kalamu, na mimi niwe naandika. Taarifa za awali zinaonyesha kwamba kabla soko halijaungua kulikuwa na wafanyabiashara 1662. Hii ni taarifa muiandike kabisa, 1662. Tulipoanza uhakiki wa wafanyabiashara waliojitokeza walikuwa 1806. Kwa hiyo baada ya kuanza uhakiki wafanyabiashara wakaongezeka. Na hapo ndipo tulipopiga break na kukaza mkanda kwamba kuna mchezo mchafu unaendelea au unataka kufanyika. Tulipoanza uhakiki timamu, wafanyabiashara 891 walionekana ni wafanyabiashara wasio na mawaa. Tukasema kwa hii listi ya kwanza ambayo haina mawaa kwenye uhakiki iruke kwanza.
Iruke kwanza hiyo. Wakati huo phase 2 ya uhakiki inaendelea ili kuweza tena kujibainishia vizuri kwa watu ambao tena hawatakuwa na mawaa. Kwa wafanyabiashara 891 ambao kwa mujibu wa taarifa walionekana hawana mawaa, kwa mujibu wa taarifa ripoti hii ambayo imekwenda mpaka kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ripoti kubwa sana hii. Walionekana hawana mawaa. Tukasema ripoti ya watu 891 iruke kwanza, tukiendelea na mchakato tena wa wale ambao moja, taarifa zao hazijakamilika vizuri. Mwenyekiti wa bodi alitoa taarifa kwamba baada ya utaratibu huo wale wengine wote tutawapatia muda wa siku 3 kusikiliza tena na kuendelea tena na shughuli zingine, ili tuweze tena kuendelea kuwabaini wale ambao tena taarifa zao hazina mawaa. Kama mnakumbuka vizuri, taarifa za uhakiki wa vyeti feki zilikwenda kwa muda wa miaka karibu 5 au 4, kama mnakumbuka vizuri. Kwa na sisi kama shirika lazima tujithibitishie, hata kama wapo watakaochoropoka basi wasizidi wengi ambao tunadhani wanaweza kuwa wametumia kila ujanja wao, wamejipenyeza kuwa sehemu ya hizo biashara. Kwa hiyo sasa hivi ule utaratibu wa unachukua chumba au unawapanga ndugu zako hapo wachukue, lakini ni wewe kwa sasa haupo. Na ndio maana wachache wenu ambao hawamo kwenye orodha hii ni wale ambao godfather wao alikuwa ni, kwa mfano, godfather wao alikuwa ni huyu mwenye chumba, mwenye vyumba 10, ambapo sasa tunakuja tunasema hivi, wewe shirika la Kariakoo, hawa watu 10 hawa walikuwa wanampa hela mtu A, na watu 10 hawa waliokuwa wanampatia hela mtu A, kuanzia sasa watu 10 hawa na yule mwenzao mmoja wote hawafai. Lakini tukaenda mbele tukasema kwa kuwasaidia hawa watu 10 hawa wawe tayari kutoa ushirikiano, wao ndio waingie mikataba na shirika la Kariakoo, sio tena mtu kati. Sasa yoyote tuliyembaini yupo kwenye taswira hii, kwenye orodha ya kwanza ya majina 891 hayumo.